Jina la Mungu. Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Ushetu.
Ushetu. Sawa. Ili tumbo lilikuwa kama mtu mwenye mimba ya watoto wawili wakati ukija. Uliugua tangu lini?
Niliugua mwezi wa 9.
Mwaka jana. Umeteseka sana.
Nilikuwa nateseka.
Ulifika hata kwa waganga najua. Waganga kienyeji.
Wa kienyeji.
Wakakwambiaje?
Wakaniambia tu nimerogwa.
Umerogwa. Haya, hela wakala na hukupona. Hela wakala na hukupona.
Hamna kupona.
Sawa. Uliamuaje kuanza kwenda hospitali sasa? Ni baada ya kuona tumbo linazidi kuwa kubwa.
Yaani nilianza kujaa
Tumbo likaanza kujaa.
na nguvu zimeisha, kutembea
Kutembea unashindwa.
nimeshindwa.
Ukaenda hospitali ya kwanza wapi?
Nilianzia Urambo.
Urambo. Wakakuta una maji. Waliyatoa na wapi?
Waliyatoa
Kama kiasi gani?
kwenye mampira.
Kwenye mampira. Ukatoka Urambo ukaenda wapi?
Kaenda huku Milangano.
Milangano. Napo tena wakatoa.
Wenyewe walitoa mabuchuku ya kizazi ilikuwa zinachafuka. Walitoa penyewe wanatoa.
Na shida kubwa alikuwa anakuambia unaumwa nini?
Yaani tumbo ilikuwa inajaa maji na moyo, yaani unapiga sana na nguvu zimeisha.
Na moyo. Unapiga sana. Milangano wakatoa maji.
Walitoa maji
Ukatoka ukaenda wapi tena?
Kahama
Kahama nako tena. Ukasema ni shida ni moyo.
ni moyo tu
Umefeli.
umefeli.
Kwa hiyo unapeleka maji kwenye tumbo. Nao wakatoa kiasi gani?
Walitoa lita 3.
Lita 3.5 tumboni mwako. Wakakwambia sasa, wakatoka kwenda wapi?
Bugando.
Kwenda Bugando. Ulipofika Bugando nao wakasemaje?
Na wenyewe walisema moyo umefeli, tumbo limejaa maji kwa ajili ya moyo.
Tumbo limejaa maji kwa ajili ya moyo kufeli.
Ya moyo kufeli.
Haya, wakakufanyia operation au wakasemaje?
Walitoa maji lita 2.
Lita 2 tena. Sawa. Na ulikuwa huwezi kumaliza wiki mbili.
Yaani hamna, wiki moja tu imejaa tumbo.
Wiki moja tu maji yamejaa. Unaenda kutolewa tena. Si hela ziliwaishia kabisa.
Zimeisha.
Tumia hela nyingi sana.
Yaani wanauza ng'ombe mpaka zimeisha.
Ng'ombe zimeuzwa mpaka zikaisha. Basi baadaye mkaja Kahama. Bugando aliwaambia mwende mrudi au aliwaambia
Walisema tutarudi huku Uganda.
njoo Bugando. Walipokuja kwa nani huyu si kwa shangazi yako, binamu yako. Huyu ndio binamu yako, huyu si ndio huyu. Akakupokea akasema twende kwa mchungaji Kagoma. Basi mlipofika ulikuwa unaamini kweli? Sija kuona kama huamini.
Nilikuwa hamna.
Unaona kama hii hapa kweli tutokea.
Sina huko Ushetu nilikuwa naenda kusali.
Ulikuwa unaenda kusali. Lakini hawajapata ufunuo. Hamna. Basi baadaye tukaonana siku. Nikakwambia mje kesho. Nilipokuja nilikuombea siku moja. Niliomba sana. Baadaye nikaweka mkono hapa. Nikasikiliza, nikasikia moyo kweli umefeli, unataka kusimama. Unaenda kwa kasi mno. Yaani nimeshika. Basi niliposhika hapa, nikaweka kwa zoezi, si ndio? Wacha hata zoezi niwaonyeshe na watazamaji. Mtazamaji unanitazama, mimi naitwa Kagoma John Kasagamba, ni mchungaji wa kanisa la FPCT Galilaya na ni makamu askofu wa jimbo la Kahama, kanisa la FPCT. Mgonjwa huyu alipofika kwangu akiwa ameletwa na ndugu zake ambao mmewaona hapo kwenye TV, niligundua mgonjwa huyu si wa kulogwa, ni tatizo la kawaida lililotokea kwenye mwili wake kwa sababu ya kupitia changamoto mbalimbali. Mapigo ya moyo yalikuwa yanakwenda mbio, moyo unataka kusimama. Basi nilichofanya mimi, kwa sababu kidogo nimecheza cheza mchezo huu wa mazoezi, nilimfanyia mazoezi huyu. Nilimwombea kwa jina la Yesu, sikuona pepo. Labda unanisikiliza, nisikilize vizuri, sikuona pepo. Kwa sio kila kitu kinatoka kwa pepo, kinatoka kwa jina la Yesu tu kwa pepo.
Kila mchungaji au mtu anayehudumia watu awe na mbinu. Kwa baadaye mimi nilichokifanya huyu nilimwambia nisikilize, moyo umetaka kushindwa, nataka tupumzishe moyo. Najua hujawahi kusikiliza, hujawahi kusikia mtu anasema kupumzisha moyo. Mimi huwa napumzisha moyo. Basi nikamwambia sasa cha kufanya nisikilize, uniangalie. Wacha nikuonyeshe unanitazama. Unaona nilifanya namna hii. Nikishafanya namna hii, nitakachokifanya nitavuta pumzi. Unaona nilichokifanya? Dakika moja ni sekunde 60. Lakini dakika moja moyo unapiga mara 70. Sasa mimi na hapa nimeamua kuachia kwa sababu naona wewe unaniangalia kama unapata shida kuniangalia, lakini naweza nikabana muda mrefu sana. Ninapobana, ninapovuta pumzi nyingi nikaiweka ndani, halafu nikaibana, kwa nazuia sihemi na acha kuhema. Kwa saa ile moyo una relax, moyo unajiongeza, unajitengeneza moyo wenyewe. Ule muda ambao nimeupunguzia kazi, nimeacha kuhema, basi ile mishipa iliyoziba inazibuka zibuka, inazibuka zibuka. Nakupa dawa na wewe, inazibuka zibuka. Unaniangalia kama na ugonjwa wa moyo, hiyo ni dawa. Usiwe mzembe, unazibuka zibuka. Na ikishazibuka mishipa, huyu mishipa ya maji inayopita kwenye moyo ilikuwa imeziba. Kwa hiyo vitu vyote vinakwenda tumboni. Ikabidi sasa wanajaa maji. Alikuwa na tumbo mlima, kutoa kuangalia hapa. Unaona sasa hana tumbo tayari. Tumbo lilikuwa linashikia hapa.
Yaani liko hapa limejaa limevimba.
Tumbo lilikuwa limejaa mpaka hapa, nalishikia hapa tumbo. Kila wiki anaenda kutolewa maji. Lakini baada ya kumfundisha mazoezi hayo, nikamwambia, mara ya kwanza aliogopa, alishindwa. Nikamwambia utakufa tutakuzika. Nilipomwambia utakufa tutakuzika, akasema kumbe nitazikwa. Na kama nitazikwa sasa itakuwaje? Ikabidi sasa mimi nichukue nafasi ya kumueleza maneno magumu ili afanye mazoezi. Alipofanya mazoezi ya kubana pumzi kwa muda wa dakika moja mbili, dakika moja mbili, akaenda tatu, akaenda nne, ndani ya muda wa siku mbili tatu moyo ukazibuka, ninaushika sasa hivi. Hakuna mapigo tena. Hakuna mapigo tena. Wakati mkono ulikushika na mkono unadunda, mkono unadunda namna hii. Moyo umetulia. Zoezi tu. Kwa mchungaji naye niangalia, askofu, nabii na mtume, wafanyie watu hata mazoezi. Yesu si kweli kwamba hawezi kuponya, anaweza kuponya, lakini mbinu hii nilipewa na Mungu. Mungu akubariki. Naamini kabisa kama mna shida utanitafuta kwa namba za simu 0754 045 576. Napatikana kwa namba hiyo na zingine zitakuwa zinapita kwenye skrini ili ujue mimi ni nani na niko Kahama, Majengo, niko Tanzania, mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, manispaa ya Kahama, mtaa wa Majengo, kanisa la FPCT Galilaya. Naitwa Mchungaji Kagoma John Kasagamba. Nimesaidia watu wengi sana. Mungu akubariki. Una shida mbalimbali za mapepo, una ndoto mbaya, unaota.
Mimi kwa majina naitwa Tatu Stefano. Mimi ninasali kanisa la Galilaya Majengo. Binamu yangu alianza kuugua mwaka jana mwezi wa 9. Tumetembea hospitali, yaani alianzia Tabora kutibiwa, tukaja kwetu nyumbani Ushetu Nyamilangano. Alikuwa na shida tumboni.
Sawa, endelea.
Alikuwa na shida tumboni. Nyamilangano walimtoa lita 2 za uchafu, bado hali ikaendelea vile vile.
Unapozungumza uchafu, uchafu wa nini?
Uchafu wa maji. Maji hayo alikuwa yanatolewa ya njano. Wakatoa lita 2. Tukakaa tukakaa, hali ikarudia vile vile.
Tukaenda tena hospitali ya kata ya Mbika, wakatulaza. Baadaye tena wakatuambia tuje Nyamilangano. Tulipotoka Nyamilangano wakakataa, wakasema nendeni tena Kahama, mwende hospitali kubwa. Wakatupa rufaa, wakasema labda akipasuliwa hali labda itakuwa vizuri. Tukaja hospitali ya manispaa ya Kahama, wakasema kupasuliwa haitawezekana, wakatoa tena maji. Mara ya kwanza wakatoa lita 3. Tukarudi tena nyumbani, tukakaa tukakaa, tukarudi tena wakamtoa lita 1.5. Baada ya hapo, wengine tunasali, wengine hawasali, imani zikawa mbili. Mume wake akasema ampeleke kwa mganga. Wakarudi, wakatoka Kahama wakarudi nyumbani. Ukorudi nyumbani wakaenda kweli kwa mganga. Amekaa amekaa, hali inajirudia vile vile. Wakasema hivi, bora tutafute hela tuende wapi? Bugando. Katafuta kweli hela, wakauza ng'ombe. Walipouza ng'ombe
Ndio.
wakaenda kweli Bugando. Walipofika Bugando, shida ni ile ile tu kama huku tulivyokuwa tunaambiwa, moyo umefeli, hausukumi damu vizuri. Wakapima wakapima vipimo vyote, na wenyewe Bugando wakatoa maji lita 1.5. Wakasemaje, tukitoa hii tumemtoa haya maji tumpe na dawa, alafu tarehe 22 mwezi wa 5 tena arudi. Walipomaliza kutuambia hivyo, mgonjwa akasema hivi, nataka mimi kuombewa, yaani nataka kuombewa, mimi nimeshachoka, nimetembea kwa waganga, hospitali hii kubwa nimefika, alafu maendeleo siyaoni. Tulipofika kweli Kahama, mimi ni binamu yake, nikampokea, nikamwambiaje, kanisani kwetu kuna maombi, saa 1 kila siku. Tulipofika hapo hapa kanisani, tukakuta kweli wana maombi, tukawaeleza, tukaongea na mchungaji. Mchungaji akatuambia kesho mtarudi. Alipotuambia hivyo mchungaji, kesho wake Jumamosi tukarudi, tukaja akatuchukua maelezo.
Pengine unaweza ukamtaja kwa jina, wachungaji ni wengi. Mlikutana na mchungaji nani?
Mchungaji John Kagoma Kasagama
Sawa.
akamwombea, hakikutokea hata kitu chochote. Mchungaji akasema kuna mafunuo niliyofunuliwa, akatuelekeza, mgonjwa akaanza kufanya. Mpaka sasa hivi hali inaendelea vizuri kutoka siku hiyo, na Mungu tunaendelea kumuona mpaka saa hivi tunavyoongea, mgonjwa tumbo limeisha na wala kuvimba, alikuwa anavimba mwili mzima, miguu ilikuwa imevimba na uso, lakini sasa hivi imesinyaa kabisa.
Na pengine sasa hebu tuambie hii hali imemchukua takriban kwa muda gani?
Toka mwaka jana mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 5 mwanzoni ndio tukaja kwenye
Na sasa anaweza kutembea akakimbia vizuri kabisa.
kutembea wakati wa
Aha, unawaambiaje sasa Watanzania ama watazamaji wanaotazama hivi sasa Kahama TV kuhusiana na ushuhuda huu?